Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? Leo na habari njema kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mashabiki wa kundi la Yamoto Band. By the way, tunafahamu kwamba kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, miongoni mwa kundi ambalo liliwahi kufanya vizuri na kutikisa Bongo, hauwezi cha kutaja kundi la Yamoto Band ambalo lilikuwa linaundwa na Aslay, Mbosso, Beka Flavour pamoja na Enock Bella. Ni miongoni mwa kundi ambalo kibongobongo limewahi kufanya mengi makubwa sana. Walitoa hit song kibao, lakini pia walikuwa wanasikilizwa sana kwa namna moja ama nyingine. Na baada ya kundi hilo kuweza kuvunjika nyuma kidogo hapo 2017 na miaka ya nyuma yake, kulikuwa kuna story nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Vyanzo mbalimbali viliweza kuandika kwamba sababu kadhaa ambazo ziliweza kupelekea kuvunjika kwa kundi hilo, lakini wengi walikuwa wanapelekea ama kuweza kuona kama vile Aslay ndio chanzo cha kuvunjika kwa kundi la Yamoto Band. Hii ilikuwa ni miongoni mwa story ambazo zilikuwa zinaongelewa sana, kwa sababu tuliweza kuona baada ya kundi hilo kuvunjika, Aslay alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kinoma noma. Alitoa hit song back to back, ngoma ambazo kila mtu alikuwa anaweza kuzipenda. Ukiongelea ngoma kama I Wish Angekuona Mama na nyingine nyingi, ilikuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo nadhani mpaka hata leo hii zinasikilizwa sana, ni miongoni mwa ngoma kali kinoma noma. Hasa this time alichokifanya Aslay by the way ni kitu ambacho kimeweza kuleta nuru katika kundi la Yamoto Band na mafans ambao walikuwa wanapenda Yamoto Band. By the way, nitakwambia nini ambacho ameweza kukifanya Aslay, lakini zaidi tumeweza kuona vile ambavyo basi juzi hapa tu siku za karibuni Mbosso alikuwa miongoni mwa watu ambao aliweza kumpandisha jukwani Enock Bella. Nitakuwekea pia na video hiyo uweze kushuhudia ilivyokuwa, kitu ambacho kiliweza kupendeza kinoma noma. Tunafahamu kuhusiana na hili kundi, wengi walishaweza kuongea mengi na vitu kama hivyo. Hasa siku za karibuni hapa tumeweza kuona video hii ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikiweza kumuonyesha Aslay kwa mara ya kwanza, licha ya kwamba alikuwa anaonekana kabisa hana ukaribu huo sana wa karibu kiivo na mtu mzima Mbosso Khan ambaye yuko WCB Wasafi. Hasa ameweza kuachia video hii ambayo inaweza kumuonyesha akiweza kuimba wimbo huu hapa mtu mzima Mbosso Khan. By the way, nisiongee sana, nikuachie uweze kushuhudia video hii, then wewe kama miongoni mwa watu ambao ulikuwa unapenda ile kundi la Yamoto Band, tuambie maoni yako, unashauri nini, unatamani kuweza kuona nini ambacho kinatokea katika kundi hili, na ungetamani labda msanii gani na msanii gani wafanye ngoma pamoja, kwa sababu tumeweza kuona wasanii hawa kama vile wana ukaribu mzuri this time, ama ungetamani kundi lirudi pia, ungekomentisha kinoma noma. Hivi ndio ambavyo Aslay ameweza kufanya. Angalia mwanzo mpaka mwisho, pia drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Sina la ziada, till next time.
Ati salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono na jiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina, kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu nipoishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema, mi sina gari ningekupa.
One, two. Heshima kwako baba, sisi maputo na pipi. Ukilani baba, unavyotoka ni mingi. Unapokwenda kazini, ila bisho kamili kimo. Asema nisemeni siseme. Oh, niseme oh. Nisemeni siseme. Wangapi wamefurahi kumwona Enock Bella? Weka hivi. Kama umefurahi kumwona Enock Bella weka hivi.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi?
Kwa maneno ya wembe wakesana ndege asema sema moyo wa chuma
Isije nipata. What?
ongeza penzi kwa kina
Eti.
Una sifa ya kuogopa kama tupeni. Umeumba wengi ila kwangu umenuna. Sitaki nizikwa na kilo mbili. Sitaki familia iliye kwa sababu yako. Italinda benki kwa rungu, taka langu mwana ufungu, wavunje nazi kwa nyungu, wanifushie roho yangu, tulinde Mungu yasitufikie. Nilishakumbwa na tsunami na mapenzi nikalia, na amani kwako sasa, penzi sina unyama. Chuma kilina mwali napita kwenye mabano kutoka ngani tayari kwa mapambano.
Eti.
Heshima kwako baba, silipi maputo na pipi. Ukulani kaba unavyotaka ni mingi,
Baba yo.
unapokwenda kazini
Kuja mgeni ana madevu kaosama
ila biso
anakuja nyumbani kupata nini?
kamili kimo
Mama kanambia nimwambie
asema nisemeni siseme, oh niseme, oh nisemeni siseme. Wangapi wamefurahi kumwona Enock Bella? Weka hivi. Kama wamefurahi kumwona Enock Bella, weka hivi.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Wote kulia, kushoto, kulia, kushoto,